Wanataka haki yao. Walimu wa high school wanagoma, wanataka haki yao. Wewe unakuja hapa unasema eti mko serikali na wengine wanaumia. Bwana, sisi tuko position. Tuko position na we will die fighting for people.
With the opposition.
Kwa sababu kuna wale sasa eti Raila akienda serikali eti sasa hawezi ongea. Bwana, sisi tutatetea wananchi na walimu bako wapewe pesa yao. Kama mujapewa musiende shule.
Pesa ndio haiko.
Mugome. Mugome kabisa. Wacha watoto waende wazisomeshe peke yao. Mbadi yako kwa treasury ya pesa. Si atoe pesa watu waende shule, walimu walipwe. Walimu wajalipwe, walimu wanalia.
Na deni.
Hizo deni zenye William Samoei Ruto alichukua nje, tumia kulipa na walimu. Tumia kulipa na walimu. It is so sad. Mtu anasomesha mtoto, hata William Samoei Ruto unajiita doctor. Ni mwalimu ndiye alikufundisha, ndio maana unajiita doctor. Hata Babu Owino hii akili yenye ako nayo ni kwa sababu alisoma. Hiyo knowledge aliekewa na mwalimu.
Professor.
So mwache kutumia walimu vibaya. William Samoei Ruto, you must pay teachers. And no doubt about that. Nikienda kwa mambo mengine, naona kama Raila Amolo Odinga ashaanza kurespond mambo yetu. Baba, sisi hatuna baya. Sisi ni kazi tunaomba tu. Tunaomba kwa uzuri kwa sababu sisi kweli tumekuwa tukipigania Raila Amolo Odinga. Lazima baba pia atuone maisha yetu. Lazima Raila pia Amolo Odinga angalie na badilishe maisha yetu. Sisi tujapinga Raila Amolo Odinga.
Tuache kulala kwa single.
Raila Amolo Odinga ni baba ya kila mtu. Lakini lazima ajue watoto wake wako njaa. Lazima tusaidie. Kwa sababu tuwezi omba Ruto kazi. Ruto hatukumpigia kura, tulipigia baba. Tulipigia baba. Na hii vita ya Babu Owino na nani?
Museveni.
Museveni. Mimi ningependa kusema hivi ya kwamba Museveni, we deal na watu wa Uganda.
Yes.
Toka na mambo ya Kenya, hatutaki kusikia mambo ya Kenya unaongelea.
Yes.
Hapa Kenya kuna wenyeji. Hapa Kenya ni sisi mavijana ndio tuna rule.
Kuna democracy.
Kama president wetu ndio tuna deal na yeye hadi asikie mambo yetu. Wewe unakuja na uzee unaanza kukajili Babu Owino kama nani? So tunaambia Museveni, you don't belong in Kenya, you belong in Uganda. Deal with the Ugandans' problems, not Kenya. We know you very well. Kwanza this man is a killer.
The dictator.
And if you mess with Babu Owino, if you mess with Babu Owino, we will come for you. Hapo Uganda tutakukujia.
Utampata aje sasa?
Na hii mambo hii tabia eti ukifanana na mtu lazima mtu akusaidie, wa Kenya pia muache. Naona kijana mwingine eti anafanana na Jalas. Sasa kila mahali eti koma bwana. Kama unafanana na Jalas, uliza Jalas alifanya nini akafikia hapo. Jalas pia ameteseka. So naona watu wana comment vibaya. Eti ni aje mtu anaweza kutana na mheshimiwa na anapewa 1000. Hiyo 1000 wewe ndio ulimpea. Amekupea hujamfanyia kazi. Chukua nunua nayo unga.
Na mboga.
Wacha kutembea kwa kila media eti mimi nafanana na Jalas, Jalas anisaidie. Wachana na Jalas afanye kazi yake. Sio hukuzaliwa na Jalas, hukuzaliwa juu ya Jalas. Wacha Jalas afanye kazi yake. Hii mambo wengine pia wako na mdomo kubwa ati Diamond Mondi. Mwache ujinga. Mwingine pia ati anafanana na Dure.
Jason Derulo. Derulo.
Derure.
Derulo.
Anaitwa Derulo.
Derulo.
Hao watu wanafaa kuwekwa kwa gunia wachapwe. Mwache kusumbua watu.
Gine Ruga.
Jalas anafaa kudeal na wananchi, sio mtu anaati look alike. Look alike ule ni Mkamba, Jalas ni Mjaluo. Munaendana aje? So muachane na Jalas afanye kazi, mwache kutusi Jalas. Jalas akuambia baba huyo na mama huyo aenda wapatane wa mzae, eti mtu anafanana eh. Muache ujinga. Asanteni.
Sasa niongee dakika 2. Sawa, asante sana kwa maji. Mimi ndo nafunga. Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Niko naoma kidogo, nitaongea polepole. Sasa nasema hivi, mimi nataka kusema hivi kitu moja. Hapa Jacaranda lazima tupige siasa yetu yenye inatusaidia. Mimi kama Kidero nisisimame tu hapa natengeleza tumbo yangu. Kwa sababu hii Jacaranda kila mtu anaiangalia. Hata hii Nairobi mzima hadi huko Kisumu wapi, Homa Bay wapi, hadi huko Mount Kenya wanaangalia hii Jacaranda. Sasa wakati tunakuja kuongea hapa siasa, lazima saa hii hatuna position leader. Na mimi ndio nilianza hii mambo ya opposition leader. Na mimi ndio kiongozi wa opposition leader. Na mimi nataka niambie baba popote huko, wakati utaita watu opposition leader wa bunge la wananchi, lazima nikiwe kwa hiyo meza. Kama hiyo meza sitakuwa, hiyo si position leader. Mimi ndio opposition leader, mimi ndio nilianzisha hii maneno. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote huko, sisi hatukuchukii. Sisi tumesimama nao miaka nenda miaka rudi. Na sisi, Ndio tumefaitia hii bunge. Mimi kama Kidero nimekaa miezi 2 kwa nyumba, kwa jela. Hadi sasa sina bibi kwa sababu ya siasa ya hapa. Bibi aliniwacha.
Hawa.
Kwa sababu hata nikiongea naongea kwa machungu, nimepoteza kazi. Nilikuwa na biashara yangu ikaenda. Kila kitu yangu ikaenda, sina. Hata sasa hii watu wa Jacaranda wananisaidia. Hata nyumba sijalipa sijui miezi ngapi nadaiwa. Na nikiongea mnasema mimi napinga baba. Mimi sipingi Raila Amolo Odinga. Unajua mwenye anakupenda na kuongeleanga, lakini mwenye hakupendi hawezi kuongelelea. Mimi napenda Raila Amolo Odinga sana. Na mimi nataka niambie watu wa Jacaranda, usikuje hapo unatengeleza benefits zako peke yako, unajitetea kivyako. Wakati unaongea kila mtu anakuangalia. Kuna mtu unaona kama walimu sasa wanagoma. Wakati tunakohoa hapa, walimu lazima wasikike. Na walimu ndio wamefundisha kila mtu. Ingekuwa mwalimu hata singeongea hapa.
Yes.
Hata kama nilisoma kidogo, mwalimu ndiye alinipatia knowledge ya kusimama hapa. Kwa sababu angekuwa mwalimu singekuwa na idea ya kuongea hapa. Sasa mwalimu lazima aheshimiwe. Kwa sababu mwalimu ndiye amefundisha William Samoei Ruto. Huyo mwalimu mmoja ndiye amefundisha Raila mwenye tunaimba hapa. Huyu jamaa mwalimu ndiye amefundisha kila mtu. Kama si mwalimu huwezi kuwa bwana, tafadhali ukanyaga hata class 1. Ukuwe na akili kidogo kushinda kosa hata kusoma. Mimi nataka niambie watu wenye wanasema sisi tumekuwa Raila must go. Sisi tupigi Raila aende. Sisi kitu tunataka tuseme, tunataka Raila apange vijana wake. Unaona venye hapa bunge la wananchi tunasimamanga na baba. Venye wanasimamanga na Raila. Hata sisi tusimame na sisi. Ndio at least hata sisi tukitembea pale nje tunasema Raila Amolo Odinga alishika mkono ya Omosh, Raila Amolo Odinga alishika mkono ya fulani na fulani. Saa hii Nuru ameomoka. Nuru hata kuja kwa hii kiwanja. Unajua shida ninafanya tunakuja kwa hii kiwanja.
Hewe.
Hii shida ninafanya tunakuja kwa hii kiwanja kwa sababu huna pesa.
Allah.
Unapata mtu saa 12 amekaa hapa kwa kiwanja hana kazi. Alafu wewe tukijaribu kuwatetea mnasema mtatupiga.
Fuka.
Kabla hujatupiga, tafuta kazi ya kwenda kufanya. Wewe una kazi, unakaa hapa kwa kiwanja kutoka asubuhi hadi jioni unangojea mheshimiwa kutumia 200 ama 100. 100 ya kusomeshia mtoto.
Fuka.
100 utakaa miaka nenda miaka rudi, wale wanaenda kujenga nyumbani, unapata kijana kushago amejenga nyumba. Wewe umekaa na miaka nenda huku na hata kitu inaitwa Isimba.
Allah.
Au unaogopa kwenda kwenyu. Na sisi tunajaribu kuwatetea hapa, mnaona sisi tunaongea mbaya. Wakati mazuri itakuja hapa, si mimi ndo nitakuja peke yangu, watu wa Jacaranda wote wata benefit.
Ewe.
Sasa mimi nataka niwaambie Wakenya, ni wakati wetu wa kusimama na Wakenya wetu. Kwa sababu wale wenye wameenda huko wamepeleka tumbo zao.
I told you.
Watu tetei. Na mimi nataka niwaambie for free. Nasikia ati kesho Ruto anaenda Homa Bay. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, uende Homa Bay utembee kila kona.
Allah.
Sisi Homa Bay ikifika 2027 tutajua mwenye tutapatia kura.
Mwambie.
Ewe.
Tutachagua mwenye tutapatia kura.
Yes.
Sisi watu wa Nyanza wako haja na ile pesa ulipatia?
True, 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 true.
Sisi mimi sikulangi bandera.
Ah.
Mimi sikulangi CS.
Hawa.
Fuka.
Mimi silipange nyumba na CS.
Hawa.
Lazima niende nitafute ndio nilipe nyumba. Sasa mtu asiniambie tu William Samoei Ruto anaenda Homa Bay hadi nifurahie. Okay, nikuulize, wewe unataka kuvurutiwa stima na una nyumba?